Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Nakuletea exclusive interview na mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja vizuri na anaendelea kufanya poa sana katika industry ya movie na tamthilia, yani in short bongo movie hapa nchini Tanzania. Anaitwa Madebe Lidai. Bwana kaka, heshima yako.
Njema kabisa ndugu yangu.
Salama.
Salama kabisa.
Nini siri ya mafanikio yako ikiwa wanasema soko bado haliko sawa, lakini wewe kila siku yani kila baada ya muda unaendelea kuachia kazi?
Yaani kwa sababu mimi nafanya kazi na hadhira, sifanyi kazi na watu. Mimi sifanyi kazi na matajiri, mimi nafanya kazi na wapenda filamu. Nafanya kazi na watu wenye uhitaji wa kile kitu. Kwa hiyo kwa kuwa bado nahitajika, nasema sinema bado iko standard kwa sababu jukumu langu ni kutoa elimu na mafunzo kwa njia ya burudani.
Sawa. Wakati unakuja katika inawezekana umefanya kazi nyingi sana, lakini wakati unaanza kwenda juu zaidi, kuna wengi, kila mtu alikuja na maneno yake, wengine wakakuita mwimba ngonjera, wengine wakakuita, yani kila mmoja akaja kusema la kwake, lakini still uko pale, hujavunjika, hujakatika, hujavunjika moyo na unaendelea kufanya kazi, na hata hao ambao walikuita hayo majina maybe inawezekana hawapo sasa hivi katika tasnia. Je, unawaambia kitu gani?
Nawaambia mwanzo walijitokeza wakasema mimi nafanya ngonjera na wao sasa hivi hawapo. Kwa hiyo moja kwa moja wapate picha kwamba ngonjera zinalipa kuliko walichokuwa wanachokifanya wao. Kwa hiyo unaona sasa hivi niko vizuri, na hapa katikati nina kama miaka miwili hivi sijatoa sinema, nilikopo niko katika kilimo kidogo. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi na nimeanza na mkwaju. Nimesema gari lazima moto ndio limeungua moto.
Inawezekana watu wakawa wanajiuliza Madebe movie zake, mimi nikiangalia naweza nikasema unatumia akili nyingi sana kuanzia lugha, uandishi na kila kitu. Je, labda una elimu yoyote au ya haya maarifa yanatokana na kitu gani?
Haya maarifa ni kusoma tu lugha ya Kiswahili. Mimi sina elimu yoyote. Elimu yangu ni darasa la 7 kwa cheti nilicho nacho. Sina elimu yoyote, mimi nimesoma sana Kiswahili na lugha hizi za kitamaduni. Kwa hiyo najua sana tamaduni na nimeamini kwamba kuna Utanzania na kuna kufanya sinema kwa ajili ya Watanzania. Nimekuelekeza vitu vitatu.
Vyote vitatu. Okay, sawa.
Endelea, shika na endelea.
Sawa.
Shika kwenye na simu hii na
Sawa.
shika na simu hii pamoja.
Sawa.
Endelea.
Ni moja kati ya wasanii ambao wanasema sana kwamba Madebe Lidai anaongoza kwa kufanya movie low budget. Ikiwa nyinyi mnalalamika kwamba hizi movie ndo zinafifisha uthamani wa hizi filamu zenu au zinafanya mchukuliwe poa kwa namna moja ama nyingine, wewe unaliongeleaje hilo swala?
Mimi sifanyi filamu low budget brother. Mimi sifanyi low budget. Mimi filamu zangu inawezekana ndo filamu za watu 10, mimi ndo nafanya moja. Isipokuwa wanachokiona kwa sababu kimezaa Tanzania. Unajua Uswahili ni tusi kwenye nchi yetu. Umeelewa? Ila uzungu inakuwa ni sifa. Unajua mtu anaweza kwambia una mambo ya Kiswahili, yani maana kama kakutukana. Ila kwamba una mambo ya kizungu inaonekana ndo jambo jema. Mimi sifanyi filamu low budget. Jaribu kuangalia behind the scenes ninazozifanya. Mimi naanza kumfua msanii mpaka anaendelea kuwa, kwa sababu ni mtu pekee ambaye nimezalisha pia wasanii. Japokuwa kuna wasanii wengine wamepita kwangu lakini hawasemi. Lakini ni moja ya njia ambayo nilitengeneza wakaenda wakafika. Mimi sijawahi kufanya sinema hizi za milangoni, kwamba tunafanya filamu kwenye milango, hapana. Mimi filamu zangu angalia, jaribu kuangalia sasa hivi nilotoa hii mkwaju.
Yeah.
Utaona kwamba huyu bwana anafanya filamu katika budget kubwa. Umeelewa? Kwa sababu filamu ni mazingatio. Inawezekana ukafanya low budget lakini filamu ikawa nzuri. Issue tufanye filamu bora, sio filamu nzuri. Kwa hiyo mimi sifanyi low budget. Yaani hilo swala mimi sipo. Mimi nafanya filamu kwa matakwa ya Watanzania.
Okay.
Yaani kwamba mtu tafasiri ya kioo maana yake ujitazame ujione wewe. Ndio maana nasema vipo vioo vya jamii ambao ukitazama unaona kitu kingine. Yaani unamtazama mtu ili ujione wewe, unamuona shokshoki ndani. Kwa hiyo mimi hivyo vitu sivifanyi. Mimi sijawahi kufanya sinema low budget. Mimi sinema zangu zina hadhi na zina mazingatio. Na ndio maana sasa hivi hata nikaona watu wengi sana waliomba bwana filamu tuwekee subtitle, nimewatwangia na subtitle. Bado low budget. Mimi sifanyi hivyo vitu baba.
Sawa. Kuna watu ambao wamekutangulia katika tasnia, inawezekana ni kaka zako au dada zako, mama zako.
Ndiyo.
Ni vitu gani ambavyo vinakukata kwa ujumla kwa kutoka kwao? Inawezekana kwa kutumia nafasi yao hawavifanyi na vinahitajika sana katika jamii. Ni vitu gani?
Unajua wasanii wengi tulionao sio maproducer na sio waandishi. Sasa unaweza kumlaumu msanii, kumbe kosa ni la mwandishi. Kwamba mwandishi kuna mwandishi afu kuna mtu anatafuta hela yani mfanyabiashara tunamtumia katika kategoria. Wafanyabiashara wengi ndio wanaua wasanii katika industry, kwa sababu kuna wasanii wanakuwa na hamu ya kuonekana kwenye video, sio kuonesha talanta walizonazo. Kwa hiyo unaweza kumkuta msanii ana talanta mzuri, ila anapowekwa ni sehemu ambayo ataonekana kwenye video. Kuonekana kwenye video sio maarufu.
Kuna watu kila siku wanaonekana nusu saa wakitangaza taarifa ya habari na hawajulikani. Kwa hiyo wasanii kuna vitu ambavyo wao hawavizingatii, wanawekwa kwa ajili ya kuonekana kwenye video, sio kuonesha talanta zao. Kwa hiyo mimi sitaki kuwasema sana mama zangu, baba zangu, babu zangu ambao wamenitangulia, malejendari ambao tunawaita, kwa sababu muda mwingine sio wao. Kuna muda inamlazimu kwenda kutafuta kipato. Akifika, maana sasa hivi location unaambiwa njoo location, hujui unaenda kushuti nini. Ukifika za nguo za polisi unaambiwa wewe jambazi, huna, inabidi uchukue nguo za mtu uvae hivi hivi, yani tunaenda tu ili mradi. Kwa hiyo mimi sina cha kuwalaumu, ila tu cha msingi wanapoitwa katika sehemu ambayo tunajua wanafanya kazi, basi wakafanye kazi. Unajua pesa sio kila kitu, kuna wakati lazima uoneshe talanta yako.
Okay.
Kufa, unajua ukifa umeacha kitu ni bora zaidi kuliko ukifa ukuacha kitu. Yaani namaanisha mpaka leo tunaona tunasema baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kuna kitu ambacho ameacha. Umeelewa sijui? Tunasema wasanii wakubwa kuna vitu ambavyo wameacha wamepotea.
Okay.
Lakini kuna watu ambao wapo tu katika tasnia hata kuwatoa hawafanyi kitu chochote. Kwa hiyo mimi siwalaumu, isipokuwa waandishi wanavyoandika, wanapokutana na wafanya biashara, lazima pale waangalie ukubwa wa msanii, sio mkubwa mtu mpata hela.
Okay. Sawa. Hii Madebe, wewe ni msanii na inawezekana ukawa unajibu sahihi sana.
Ndio.
Vita ya kutoa kazi nzuri sasa hivi imehamia katika waganga. Mnatumia waganga ili kazi zake labda mtu zipokelewe, mnatumia njia ambazo zisizofaa ili mtu yani mnapigana sana misumari. Wewe unaliongeleaje hili swala?
Hiyo mimi sijai kukutana nayo. Kwa hiyo wana
Yani pale muda ambao mnakusanya kazi zenu pale unatamani ipokelewe, yani huku mtu anamtext labda mganga wake, bwana afanye vipi? Sawa, inawezekana hujaisikia kwenye filamu huku.
kwenye filamu yani.
Inawezekana hujasikia, lakini labda kwa wanaofanya hivyo vitu tunaambia.
Unajua mimi mganga namweka ni mtu ambaye kama msanii, kwa sababu mganga yeye alivyo, kwa mimi muono wangu mimi ni mtu ambaye mwenye mafikirio kimsingi unaweza kusema kama F hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu mganga ndo mtu ambaye anaweza yeye akakupa, ukaenda ukataka gari, nyumba, ukapata, afu yeye ukampa kuku au mbuzi.
Mm.
Sasa na mganga ndo mtu ambaye mwenye dawa ya kutafuta wateja, ila anatumia maeneo yetu sisi kuposti. Yaani yeye anatangaza biashara yake, ana biashara ya kutafuta wateja. Kwa hiyo si walaumu wala sisemi, kwa sababu kila mtu ana imani yake.
Mm.
Kwa hiyo imani yao saa nyingine imeishia huko.
No.
Lakini kikubwa, hata kama utatumia mganga, utatumia nini, kipaji kinaongea, una uwezo wa kuvaa husika, kufanya kazi ipasavyo. Umeelewa sijui? Leo sisi mimi ndio maana nasema mimi naweza nikawa najisifia popote kwa sababu naamini katika kipaji. Hivi vitu vingine vipo, tusiweze kuvikataa, vipo au havipo, lakini ni mambo ya kidunia tu ambayo tunayafanya.
Mm.
Lakini katika kipaji ndo naamini.
Okay.
Kwa hiyo kama yapo hayo mambo basi acha yaendelee katika kufurahisha game, lakini kazi nzuri itaonekana.
Eh. Okay. Sawa, ukiwekwa mpunga hapo mezani, umwandikie story kakako Niva, umpe character. Character gani inamfaa?
Niva
Super Mario au mjui?
hapana. Yaani sidhani kama ni msanii, yaani sina hakika yani.
Eh, eh, eh.
Ila najua tu yuko mtu. Unajua tunajua watu wengi kwa ajili ya kuongea sio kufanya kazi.
Mm,
Wapo ambao sasa hivi wamepewa jina la machawa ambao ni wapambe.
mm,
Kwa hiyo mimi huwezi kunifananisha na mpambe, ni kitu ambacho hakipo.
mm.
Mimi sidhani kama ni mtu ambaye naweza kumfikiria, yaani sidhani kama ana talanta hiyo, yaani siamini katika hilo.
Okay. Sawa, tuzo ndo hizi hapo, msimu mwingine umekuja, kazi unaendelea kutoa, unawaambia nini mashabiki zako?
Ndio. Ndio. Naambia sasa mashabiki zangu nimejipanga vizuri, niko vizuri kabisa. Nimesema gari la zima moto ndo limeungua moto. Hatuna pa kuzima. Kwa hiyo niko vizuri na nimejipanga, na tuzo hizi napeleka vijana wangu.
Mm,
Na nawafua vizuri sana, yani akina Dondola, akina Binti Kulasa, akina Mabwanga, akina nani, yani nasimama kama mzizi sasa ili kupitisha wasanii wapite.
mm,
Unajua mimi tayari nishafanya mengi sana. Sasa hivi siangalii tena Tanzania, naangalia mbele. Kwa hiyo natafuta connection hizi. Ila hapa nyumbani lazima uache mizizi. Kwa hiyo najaribu kutengeneza. Na ile timu yangu ya mwanzo nitairudisha, tukae sawa, tufanye kazi, mambo yaende. Kwa hiyo mimi sasa hivi watu wajaribu kuniangalia katika picha ya kazi tu kazi, kazi tu kazi, ndio wajaribu kuniangalia huko. Kwa sababu nimezalisha majina mengi sana. Umeelewa? Na naingiza sinema hapo, naingiza mkwaju, mkwaju lazima utakuwepo. Kwa hiyo watu wajipange katika mkwaju. Tutaingiza mahali kuwaona mule akina Posa, ili na wao waoneshe talanta zao, na mimi baba yao nikiwa nyuma.
mm.
Yaani mimi nikikosa ndo nimeshinda, kama ndonga. Nikikupiga ndo ukinipiga nimekupiga. Na nikikupiga ndo nimekupiga. Kwa hiyo tuzo niko vizuri na nitaingiza sinema mahali itawepo.
Okay.
Bwana, Mkwaju kama kawaida mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri katika platform zote, DVD, YouTube iko vizuri pale, watu wanaweza kutazama Mkwaju, nilichokifanya ni kitu cha tofauti, nayo itaingia. Kwa hiyo watu wajipange katika kupiga kura, au labda kama hazikufika tunapotaka ni mambo ya Mungu, lakini nitakuwa nishapeleka vijana wameshapiga hatua nyingine. Na kipindi hiki sasa, wadau wangu wajipange kwamba nimejipanga na kazi nyingi sana ndani, nataka nitoe sasa, nataka niuze semi. Semi zinaishi, pesa zinaisha.
Okay. Bwana, asante sana kwa elimu yako ulionipa hivi sasa na time yako basi.
Na mimi nashukuru, lakini pia nawakaribisha sana Lindi jamani. Karibuni Lindi, karibuni Ruangwa, karibuni Nandagala na Michenga.
Okay.
Karibuni sana Lindi ndugu zangu.
Okay.
Ni mimi Lindi Icon.